Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Kisiwa Online TV. Mimi si mwingine nikikuletea matangazo haya pamoja na uchambuzi ni Alwatan Hemedi Madara kutoka Kisiwa Online TV, studio zetu zilizopo Kilindoni Mafia. Karibu uwe pamoja na mimi, lakini leo ni mtanange kati ya timu ya Dochenvele kutoka Chukwani wakiwakaribisha Nyota FC wakitokea maeneo ya Usewe Kabumbu. Tayari limeshaanza dakika 90 za mchezo huu, na hii ni highlight, maelezo mafupi yanayohusu mchezo huu pamoja na ligi hii kwa ujumla, ligi ya kata ya Miburani, ligi ambayo imeanza siku chache zilizopita na ratiba bado ni ndefu. Ratiba pamoja na matukio mengi kabisa utayapata kupitia hapa hapa Kisiwa Online TV. Na hili ndiyo goli la ushindi kutoka kwa vijana hawa wa Nyota FC. Kipa ni kona ya moja kwa moja ambayo ilikuwa imeunganishwa. Kipa akaona maboya, akaona nyota nyota, hatimaye Nyota FC sasa wanaongoza kifua mbele, na hili ni goli la pili, nadhani ni goli la pili. Anasema mtanisamee sana. Basi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kusubscribe katika channel hii, lakini pia kuweka maoni yako kwa kile ambacho unaona ama kuhisi kwamba tunaweza tukakirekebisha ama tukakiboresha zaidi ili tuweze kwenda sambamba, kwa sababu binadamu siku zote hatujakamilika, usio? Kwa hiyo tujitahidi kuweka maoni, ushauri. Tunapokea pia michango mbalimbali kutoka kwa wadau, lakini pia unaweza ukaleta matangazo ya biashara yako ukatangaziwa, lakini pia mabango tukawa tunapitisha kwenye video zetu kama hivi, basi wateja wanamiminika kwenye biashara yako pasi na shaka zaidi. Nikushe kwamba ligi hii ya kata ya Miburani imedhaminiwa na Mheshimiwa diwani mwenyewe. Yeye ndiyo muandaaji wa zawadi zote. Kwa hiyo kama kuna wadau wadhamini wanaweza pia kuja kuongeza nguvu ili kuweza kunogesha zaidi, kuweza kuboresha baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa diwani amejitahidi kiupande wake, kama tulivyomsikia katika mazungumzo yake akisema kwamba zawadi kwa mshindi wa kwanza ni ng'ombe mkubwa, na mshindi wa pili basi anaweza akajipatia jezi ama pesa taslimu, na mshindi wa tatu pia atajipatia pesa. Endelea kuwa nasi mtazamaji wa Kisiwa Online TV